Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Watu wengi wamekuwa wakihisi ya kwamba kati ya Wolper na Rich Mitindo sasa hivi kutakuwa tena hamna ndoa. Unajua? Kutakuwa hamna mapenzi na hatuwaone wakiwa pamoja. Of which tukija kwa wahusika, wahusika wanasema kwamba Rich Mitindo yuko China kwa ajili ya kikazi. Lakini ukifuatilia kwa ukubwa zaidi au kwa undani unaona kabisa sasa hivi kuna hali ya sintofahamu kati ya Rich Mitindo pamoja na Wolper. Kwa nini? Tumeenda katika mitandao ya kijamii ambapo tunaamini huko ni communication ya kwanza inapatikana. Unajua lazima uwe na account ya mpenzi wako, ujue anaposti nini au kuna nini vinavyoendelea. Lakini mi baada ya kufika kwenye akaunti zao, Wolper na Rich Mitindo, both of them hakuna anayemfollow mwingine, of which zamani ilikuwa Wolper anamfollow Rich Mitindo na Rich Mitindo anamfollow Wolper. Hiki kitu kimeongelewa alafu kikaachwa. Hakuna ambaye anajua ukweli kwa sababu inaonekana wao wanaficha, of which kwa nje inaonekana it is true kutakuwa na shida. And ukifuatilia Rich Mitindo ndo mtu ambaye anakuwa anampost Wolper, alafu Wolper na repost baadaye kidogo, lakini inaonekana ni ukweli kama hawako vizuri kama familia, of which tumezoea. Ni moja ya couple ambazo zinanyoosha watu mjini. Yaani kama uko single lazima unyooke. Kama ukikumbuka hata enzi zao za maandalizi ya harusi mpaka harusi yao na baada ya harusi. Yaani ukicross across couple hii ya Rich Mitindo na Wolper, lazima na wewe ujisikie namna fulani hivi ya kwamba na uhitaji wa kumiliki mpenzi au mchumba au mume au mke baada ya kuona couple yao. Lakini kwa sasa hivi ipo tofauti kubwa sana ambapo wao tukiwauliza zaidi wao wanaishia kusema ya kwamba wako busy na biashara, mambo yamekuwa mengi, familia imekuwa kubwa. Lakini sisi kama wambea au watu ambao tunawafuatilia zaidi, tukiangalia kwa ukawaida tu hakuna ule ukaribu ambao ulikuwepo mwanzo, kupostiana, wanafuatiliana and so and so. So hatujui ukweli zaidi kwamba wameachana au hawajaachana, lakini sisi tunaunganisha tu dots za kutokuwa karibu kama mwanzo. Although wao wanasema ni biashara, lakini sisi tunaamini maybe kutakuwa na kitu katikati. Lakini ni vizuri kwa sababu inaonekana wao hawako tayari kuionyesha nje. So maybe wamegombana kweli au wamepishana kauli, lakini ndoa ni watu wawili, so maybe ni kitu kizuri wao kuendelea kurecover hata kama mahali ambapo wamekoseana wapatane, alafu sisi tuyaone baadaye au tuyajue baadaye baada ya kupatana. Of which it is true, na wanandoa wengi wanapaswa kuwa hivyo. This is PMTV. Nakumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine kama unafurahishwa na kile ambacho tunakizungumza au ungetamani na watu wengine wajue story mbalimbali za vitu vinavyoendelea kuhusu swala zima la burudani ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa Irene Faustin, usiache kunifuatilia kupitia social media kupitia jina la Irene_Faustin. Thank you.